Tunaenda kwa tahadhari kwa sababu timu KMC bwana ikikutanaga na sisi inajifanyaga kwamba inajua ubondia sana, inakuwa mandonga, alafu baadaye inakuja inapigwa. Tunamjuaga mbombo za mandonga, ndio inavyokuwa sasa. KMC mwisho wa siku tunaipiga. What we need 3 points, we don't need goal, many goals. What for? Kuna timu zilikuwa na magoli mengi msimu uliopita, but they didn't, tukachukua kombe. So what we need 3 points so that we can continue to gain those points so that we lead the league of NBC. That's
Lakini Jumapili mna mechi ya marudiano nyinyi sasa nyumbani. Leo mlikuwa ugenini. Mnakuwa nyumbani tena hapa hapa. Una lipi la kuzungumza?
yeah. Hawa tutawapiga nyingi, waombe Mungu tu. Waombe tu, tukikaa tumeshawasoma uchezaji wao, psychology wao, tutawapiga nyingi sana. Sio kwamba tutawapiga nyingi, hata mbili ni nyingi. When you start two uncountable, ni vitu vingi. Kwa hiyo they are uncountable. So when I say tutawapiga nyingi ni kuanzia mbili na kuendelea. Usije ukasema utawapiga nyingi ukaja mwingi mtachukulia mtawapiga 20. Hapana, sijasema hivyo. I've said we will kick them many, even two are many.
Lakini Lina, game wakati inaanza mlitulia kwanza yani.
Tulitulia.
Kulikuwa kimya, mashabiki kimya.
Yani basi mimi nilipokaa tulikuwa hatujatulia, nilikuwa tumeshangilia mwanzo mwisho. Labda hao wengine ndo wametulia.
Dakika 5 za mwanzo zile.
Hapana, sisi unajua kuna kuconcentrate ukaangalia football, kuna vitu vingine, mfano dakika 5 sasa ni nyingi, hizo ni za kuconcentrate shabiki, unaona mpira umeanza inachezwa hivi sasa, ile dakika ya 7 ya 8 unaanza kushangilia, unaona nini kinaisha, yani umeshajipangia matokeo hapo, matokeo yanaenda kuwa mazuri.
Kuna tukio alikuwa ameifanya Diarra, wengi walidhani itakuwa ni penalty pale.
Hamna bwana, hawezi kufanya ujinga. Yule ni mchezaji wa 13 uwanjani, wa 12 uwanjani, anacheza mpira. Hata leo jamani, hata mashambulizi hayajaenda kwake. Hata sijaona hata on target moja iliyoenda kwenye lango la golikipa.
Huenda ndo kimemsaidia.
Hamna, hapana. Nini wabovu wale, sema tu ndio hivyo. Tumewahurumia kwa sababu ni mashabiki zetu. Wasingekuwa mashabiki, walisema sisi ni masupporters wa Young Africa.
Yeah.
Wasingekuwa mashabiki wetu tungewapiga nyingi leo.
Mtani leo kule tena kashinda Lina.
Ameshinda, ashinda asishinde, hivyo ni vya kwake.
Anaongoza ligi.
Sisi tunasubiri mechi yetu ya tarehe 23. Kwa hiyo we don't have, we are just at peace, we are cool, we are patient, we are waiting the match, we will talk. Don't judge while we haven't entered in the pitch to play the league of NBC.
Okay, neno la mwisho Lina.
I love Mashwishi TV, is the TV of mine. Nawapenda sana Mashwishi, Mashwishi, continue to watch Mashwishi.
Bado hatujacheza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo namna ya kuroteti kikosi inatokana, labda tungemlaumu mwalimu, tumecheza mechi 15, kuna watu waoni kwenye kikosi, hapo unaweza ukalaumu. Lakini kama ndo kwanza tuna michezo miwili mpaka mitatu mpaka sasa hivi, na maana tumecheza wiki ya Mwananchi mchezo mmoja na kila mtu alipata nafasi. Mchezo ambao ulikuwa wa kimashindano, sabu ni tatu, sabu ni tano, na unaona ukimaliza sabu zako tano uruhusiwi kuingiza mchezaji mwingine. Kwa hiyo wale ambao wanaanza na wanaoingia sabu, kwa quality ya wachezaji wetu tuliokuwa nao, ni kiasi cha kuvumilia kwamba kutakuwa na mgawanyo, kwa sababu mashindano tulionayo ni mengi. Hatujacheza FA, bado hatujacheza ligi kuu. Kwa hiyo mimi nawaomba kwanza, nawaomba mashabiki wa Young Africans, mashabiki wenzangu, tusiwe na haraka ya kumuona mchezaji kucheza, kwa sababu wao wenyewe walipo kambini wanaridhika na kitu ambacho kinatokea, kwa sababu mtu kama Kibwana Shomari sasa hivi ukimpa kikosi cha Yanga apange timu mwenyewe, alafu nafasi ya kulia yeye fullback yao yao, alafu anaambiwa panga timu amwangalie yao yao, ye mwenyewe lazima amwanzishe yao yao. Kwa hiyo unaona namna ambavyo kikosi kilivyoshiba, wachezaji wenyewe wanaweza kuamua kwamba mimi nisianze, akaanza. Hata Dickson Job ana uwezo akaambiwa panga kikosi, akajikuta tu anamweka Bakari Nondo Mwamnyeto, anamweka Ibrahim Bacca. Na huyo Ibrahim Bacca ukimwambia panga kikosi, akiangalia anamwona Dickson Job, anaweza akampanga Dickson Job na JT Fred. Hiyo ni football, kwa sababu kikosi chetu kimeshiba, mtu yoyote ana uwezo wa kupata nafasi na akacheza. Kwa hiyo mimi nachowaomba wachambuzi na waomba na mashabiki wasiwe na haraka, muda upo, mashindano ni mengi. Mimi naamini kwa namna ambavyo tunacheza mashindano mengi msimu huu, hakuna mchezaji ambaye atakosa kucheza mechi zaidi ya 15 kwenye kikosi cha Yanga. Sio Kibabage, sio Kibwana Shomari, sio Msheri, sio Metacha. Mimi naamini mechi 15 Zinatosha sana kucheza kwa msimu mzima kwa mchezaji, ukizingatia kwenye kikosi kilichokuwa na wachezaji wakubwa kama cha Young Africans. Wako wachezaji watacheza na watapata, kila mtu atapata nafasi ya kucheza.
Unakubaliana na hili kwamba safu ya ushambuliaji wa Young Africans bado kuna shida kidogo?
Mimi sikubaliani nayo. Kama timu ina uwezo wa kuscore na hakuna mchezo ambao sisi tumecheza hatujafunga goli, maana idara ya ushambuliaji inahitaji magoli.